Hello.
Hello love, mambo?
Poa.
Wait. Hey, hello. What? Bwanangu anakuita love.
Si unaona nikaa naweza kufanyia kitu kama hiyo?
After all these years.
Unaona kaa naweza kufanyia kitu kama hiyo?
After all these years. Naona ni kama unaweza nifanyia amani kitu.
Hizo miaka zote tumekaa pamoja.
Ngoja, nyamaza. Usinipandishe hasira. After all these years. Unaziita years. Imagine hadi nashindwa, should I beat you? Should I kill you?
Down.
Sikujua. Hata ingekuwa mtu wa nje. Sikujua wewe
Bestie, si utulie.
of all people you.
Bestie, siwezi kufanyia hivyo.
Huwezi nifanyia hivyo.
Nakwambia
Yaani hadi umejua kwenye tumetoana na yeye. Unajua everything mpaka mimi nikishika ball. Unajua struggles. Shit.
Bestie.
Don't you dare follow me. Niache, acha kunifuata ni nini?
Hadi kumwacha juu yako, juu ya friendship yetu. Kwa tumetoana.
Unaona, ungefikiria hiyo friendship before ufanye hivyo. Ungejua mimi ni beshte yako before ufanye kenye ulifanya. Ungefikiria kwanza. Si tunakuja kufikiria after everything.
Haingekuwa tu poa tu akijua. So
Kwa hivyo ni ingekuwa poa after ushakuja hadi kwa nyumba, yes I'm married. Mimi ndio sasa bibi wa pili, si ndio? Hiyo ndio ingekuwa poa.
Raf, mi hakuna madharau nishaimuonyesha.
Madharau my foot. Hiyo hata imepita hadi madharau. Acha nikuulize tu the reality. Wewe na akili yako, hata wewe ni you are big, wewe ni mkubwa wangu. Na and that's why I call you my big sister. Nilikuwa nakuita hivyo, si ndio? Ha? Wewe acha sasa nikuulize, eh?
Sijakataa.
Unajiita beshte nini? Ungekuja uniambie, Eva, usikasirike lakini bwanako anashaanza kunikatia.
Hello guys, tuko hapa hivi na my guest wawili. Nataka kuwafanyia at least ka interview kiasi. Kuna some tulifanya loyalty test fulani na manzi fulani alikuwa na ball na kumekuwa na shida, so leo tumeamua kuita rafiki yake tuweze kujua hali vile ilivyo na tuweze kutatua vile tuliacha kama wamekosana kidogo, alikuwa na cheat na bwanake. So leo wako hapa wawili. Cameraman anaweza wa zoom kiasi. So be with us and keep subscribing guys, road to 20K subscribers. By the end of this year tuwe tumefika. Now Eve, mambo?
Poa.
Uko fresh? Wewe tulikuwa nawe juzi na tulibonga nawe mbili tatu, lakini bestie ndo kidogo alitupotelea. Kwaje?
Niko poa pia kabisa.
Uko fresh? Ulisema unaitwa sijui ni Tanasha ama ni Tasha ama ni nani?
Natasha.
Natasha. Okay, Natasha, uko unaendelea vizuri
Naendelea poa.
kabisa? Hakuna tatizo? Okay. So Eva, last time tulikuwa nawe na ukasema ulibaki kwa nyumba peke yako. Bwana alitoka akakuacha kwa nyumba after kumweleza kila kitu. Na sijui kama vile ulirudi ulimpata kama sharudi ama bado, utatueleza. Na pia nipee bestie pia time yake atueleze. Alikam?
Hizo vitu nitaongelea akishatoka hapa.
Akishatoka hapa. Sitaki kuongea kama ako hapa. Bestie, wacha mimi nikuite tu bestie juu mimi hiyo jina ingine sijashika vizuri. So umesema wewe uko fresh. Last time vile mlitoka hapa ulienda wapi?
Mimi nilienda home.
Ulienda home kwenu.
Home kwetu.
Au kwenda kwa rafiki yako?
Ah, sikuenda kwa bestie tena.
So after wewe juu simu yako bestie Eva alichukua simu yako hiyo siku. Maybe uli communicate na bwanake na simu ingine baada ya hapo.
Aya, nilicommunicate na yeye. Nilimpigia, nikamwambia venye kume happened. Alafu hivyo tu nilimwambia tu. Ndio ajue.
So yeye alikuambia aje?
Yeye aliniambia tu ya ajali, niko tu sawa. Hivyo tu. Sasa sikutaka kuendelea.
So yeye hajali kuhusu bibi yake.
Ajali venye atafanya.
Juu kwa hiyo simu tulipata chats kwamba alikuwa na plan, yani mlikuwa na plans zenu za akuoe, akupeleke kwao. Nini, mbona hukukataa juu huyu ni rafiki yako na yeye obvious unajua wameoana na huyu.
Mbona ukukataa useme ah, huyu ni bestie, siwezi kafanyia kitu kama hiyo? Wewe ulikubali?
Okay, nilikataa lakini tena part ingine tena nikaona acha tu nikubali.
Kubali.
Niliona tu nikubali tu kwa sababu pia mimi sina mtu. Niliona tu nikubali.
So si ulisema vile ile first vile niliwapata mara ya kwanza ulisema ulikuwa na boyfriend.
Yeah, nilikuwa na boyfriend. Sasa huyo boyfriend ni huyo ndio boyfriend.
Bwana Eva ndo boyfriend.
Bwana Eva ndio boyfriend yangu.
Okay, so mimi nimekuita hapa juu Eva alikuwa anasema hawezi taka hata kukuona, hawezi taka kukupigia simu. So mimi nikamwambia tu acha mimi ndo nitakutafuta angalau ufike tuweze kuongea mbili tatu, tu solve hii maneno, tu come up na solution. Manake unaona rafiki yako condition yako, si ndio unaona?
Namuelewa, that's why hata pia mimi vile ulinipigia niliona tu heri tu ni come juu pia mimi sisikii poa vile nilimfanyia, nasikia tu siko poa kwa sababu bado ni bestie na tulitoana mbali.
Na hiyo namba yenye nilicall ilikuwa ya nani? Juu simu yako huyu ndo alikuwaga nayo mpaka hiyo siku.
Ilikuwa ya kazini yangu hiyo.
Oh, ilikuwa na kazini yako. So wewe ulienda kwa kazini yako ama ulienda tu kwenu?
Nilienda kwetu na kazini yangu ako home. So nilitumia simu yake.
Okay. Now, ni kitu gani yenye unaweza ambia Eva? Manake Eva saizi ako kwa condition mbaya. Bwanake saizi hawaelewani.
Mimi chenye tu naweza ambia Eva ni anisamehe.
Msamaha kwa hapo unaona hapa ni kanisani? Unaona hapa ni church? Ha? Ulikuwa unafanya kitu yenye unakuja, ulikuwa unafanya kitu unajua ndio ukuje uombe msamaha, si ndio? Uwe Raf, sio msee atoke tu hapa. Huyu mtu atoke hapa.
Sasa usisikize chenye anataka kusema kwanza.
Haya. Vizuri nikusikize.
Mwambie anaweza kuelewa. Maybe haikuwa fault yako, hatuwezi jua, hatuwezi kukulaumu sana.
Okay, haikuwa fault yangu bestie.
Ah, naitwa Eva.
Haikuwa kupenda kwangu.
Hiyo bestie hebu toa delete. Naitwa Eva. Bestie delete kabisa.
Okay, Eva. Pole basi. Naomba unisamehe, najua nilikukosea. Pia mimi najua nilikukosea vibaya. That's why naomba msamaha, unisamehe. Sikuwa nataka kukufanyia hivyo. Naomba tu nisamehe, Eva.
Niko tu na swali tu moja. Nikisha kusamehea itachange nini?
Sitarudia. Ndaachana na yeye.
Utarudia nini?
Ndaachana na bwanako basi.
Fanya hivi. Si unaona hii barabara? Unajua nyumba? Hebu endeni muendelee na mipango yenu ya sijui maharusi, sijui manini, enda.
Niko ready kumwacha juu yako, juu ya friendship yetu. Kwa hiyo tumetoana.
Unaona ungefikiria hiyo friendship before ufanye hivyo. Ungejua mimi ni beshte yako before ufanye kenye ulifanya. Ungefikiria kwanza. Si tunakuja kufikiria after everything isha happen. Si uliona wewe uko sawa, wewe ndio una deserve kumzalia, muoane, muoane umzalie, mtoto wako akuwe na baba. Si wangu umemnyima haki, nitamlea mama. Kanyaga ukiendanga.
Huwezi nisamehea Eva?
Mi si Yesu.
Please tu nakuomba tu nisamehe.
Mimi si Yesu. Raf, nitolee huyu mtu hapa for the last time.
Ongoja, umesema unaitwa Tanasha, Natasha.
Natasha.
Sasa wewe tuseme, unajua mistake iko kwako kubwa sana. Juu kama singewapata, kama hiyo siri ingejulikana kwamba ulikuwa na date bwanake huyu. Kwa hivyo kumaanisha mlikuwa muendelee tu. Hata vile alikuwa anaenda matanga, ilikuwa tu muendelee tu na hiyo kitu. Si ndio? Juu sasa wewe kama rafiki yake hukuwa unataka kumwambia ukweli kwamba bwanake anakutaka, ama labda wewe ndio ulikuwa unakatia bwanake.
Okay, sikuwa nataka ajue kwa sababu haingekuwa tu poa tu akijua. So
Kwa hivyo ni ingekuwa poa after ushakuja hadi kwa nyumba, yes I'm married. Mi ndio sasa bibi wa pili, si ndio? Hiyo ndio ingekuwa poa.
Raf, mi hakuna madharau nishaimuonyesha.
Madharau my foot. Hiyo ni hiyo hata imepita hii madharau. Acha nikuulize tu the reality. Wewe na akili yako, hata wewe ni you are big, wewe ni mkubwa wangu. Na and that's why I call you my big sister. Nilikuwa nakuita hivyo, si ndio? Ha?
Nikuulize, eh? Unajiita beshte nini? Ungekuja uniambie Eva, usikasirike, lakini bwanako anashaanza kunikatia. Ungekuja uniambie kama rafiki yako, lakini wewe kenye uliona sasa, juu sitaki Eva akasirike, acha mimi niingie box. Are you mad? Wewe ni wazimu? Huh?
Eva, si nimesema pole. Si nimekwambia ndaachana na yeye.
Pole ni da. Okay. Niko na swali.
Juu ya
Pole, okay, pole itasaidia nini kwa hii situation? Pole itafanya mtoto wangu akuwe na baba tena? Pole itafanya jina yangu okay, pole itafanya friendship trust nilikuwa nayo irudi? Pole itatoa ile uchungu nimesikia ama pole inanisaidia na kwanza pole anaishi wapi? Pole anakaa? Pole ni nani?
Eva, nisamehe. Mimi msamaha tu ndio nimekuja tu kuomba tu msamaha. Wewe nisamehe.
Nimekwambia utoke hapa uende muendelee na stori zenyu za harusi. Tumeacha sasa, umefurahia.
Sasa story gani tena?
Tumeachana mama, tumeachana, nimemua, tumeachana, like we are done, tumemalizana na yeye. Unataka aje tena?
Si hadi mimi nimemwambia hivyo. We are done. So juu siwezi kubali.
Umemwambia na ma message nilipata vizuri sana.
Message ulishapata.
Kwanza wewe mwenyewe hadi unamwambia na ukikataza kina unanitadi ki. Bestie, unajua sikuwa nataka sijamwonyesha madharau. Unakunywanga uji asubuhi ama ni bangi unavutanga ama ni nini unakulanga asubuhi wewe? Jadi nashangaa, unajua nakuangalia hivi nashindwa hadi venye ulikuwa unajibeba kama msichana anajiheshimu. Ilienda? Kasichana kapole kazuri. Ha? Sasa umefurahia. Familia yangu imesambaratika. Home unajua situation yenye iko. Umefurahia juu wewe utatoroka. Siku hivyo kuliumana ukatoka ukaenda kwenyu na ukaenda ukakaa comfortably. Kwanza hadi unampigia tena. Ha?
Hivyo unajua hadi mimi siwezi taka mamangu ajue hii story.
Najua nini? Thank you. Huwezi taka mamako juu unajua mamako akijua kenye atafanya, si ndio? For your information, unaona nikitoka hapa, I'm calling your mom.
Si poa kwa sababu mamangu anajua kwenye tumetoana mimi na wewe since tukiwa watoto till now.
Unaona? Unaona hiyo sasa acha ajue kenye alilea.
Akuja asikie mimi ni
Nimekwambia wacha ajue kenye alilea. Maana ukishinda ukiniambia nyenye nyenye mamako atajua, mamako atajua, mamako atajua. Huh? And kwanza acha nikuulize. What if ni wewe sasa? Mimi ndo nimekufanyia hivyo. Venye umekaa hapo unaniangalia angalia tu. Ungekuwa unaniangalia hivyo? Ati nimekuja kuomba msamaha. Msamaha ni nani? Msamaha ndio gari anatoka? Msamaha ndio anatoka wapi? Yaani ulikuwa unangoja mimi nitafute bwana niolewe, wewe ukuje. Toka hapo kabla sijaongea kenye nafikiria ku. Kai.
Wewe ulianzaje na bwanake? Ilikuwaje mpaka ukaanza kudate bwanake?
Okay, ni hizi tu jokes jokes tu.
Jokes za?
Yaani tulikuwa tu tumezoeana. Mi sijui hadi sijui vile nitasema. Mi pia mi sijui. Mi nilijikuta tu basi. Mi nilijikuta tu. But nampenda.
Si unampenda? Amka enda muendelee kupanga harusi.
Nampenda. But tena
Kwanza harusi nitawanunulia gown. Kanyaga kubwa. Ona toka.
Sasa unasema unampenda bwanake huyu?
Nampenda. But tena naona ni bwana ya bestie. Yaani hata sijui hadi sielewi.
Sasa ndio unaona. Kwani okay, we hiyo time yote ulikuwa umefungwa macho? Sasa ndio unaona. Ulikuwa cheki. So mshamataka yako hapa. Toka enda. Hebu amka, amka uende.
Okay, Raf, mi nitaenda tu. Juu hapo kwenye imefika. Bestie, ndaenda Eva.
Wewe bestie ni wewe. Toka uende.
Acha niende. But
Na ujiheshimu. Na acha nikwambie, unaona kenye umefanya? Ha? Si unaona umefanya vizuri sana?
sinajua sijafanya kitu poa, that's why nimekuja kuomba msamaha.
Congratulations. Congratulations, unaona umefanya kitu mzuri sana. Si unampenda? Mnapendana? Nimewapea wiki 2 tu. Nione ama hata hiyo harusi itafanyika. Hamtanisikia? Lakini nimekupatia wiki 2.
Wewe mwenyewe alifanya na wewe harusi?
Si yeye anaona yeye anaweza fanyiwa harusi.
Wewe utafanyiwa harusi.
Madam, nimekupatia wiki ngapi?
Siwezi fanyiwa harusi kwa sababu mimi mwenyewe nimekataa.
Let me see.
Umekataa.
Umekataa nini? Si unampenda, umekataa nini?
Yes, nampenda lakini but
Ah, toa ujinga hapa. Mapenzi makwapa.
okay, kwaheri.
Kwa heri ni wewe.
Sawa, so hivyo sasa umeamua aje? Juu bestie tayari ashakwambia anampenda lakini anaogopa kuwa na yeye manake anajua ni bwanako.
Si bwanangu Raf. After nilitoka kwako tulienda home. Nilikuja, nilipewa option mbili. Nikae kwa nyumba peke yangu ama nitoke niende. I decided to leave. Sawa.
Yaani vile ulitoka, vile ile siku ulitoka kwangu, uliporudi kwa nyumba mzee alikuwa. Akakwambia you either ubaki peke yako.
I either stay nikae peke yangu ama nitoke kwa nyumba yake.
Ukae peke yako azini yeye saa atoke akuachie nyumba.
Atoke na vitu niache peke yangu kwa hiyo nyumba.
So wewe saizi unaishi wapi?
Niko tu. Bado sijajua penye naenda.
Hauna relative wako karibu labda mwenye anaweza kusaidia?
Niko na auntie yangu, lakini hata nikitokanga home hatukuwa tunaelewana na yeye vizuri. Sasa hata sijui kama anaweza hadi kubali kunisaidia. Yeye tu ndio mwenye ako karibu.
Yeye ndio wa karibu. Na si namba yake unajua? Sijui tukimcall maybe tumshow tunataka kumuona. Anaweza fika kweli?
Sijui kama atakubali juu unajua nikitoka home tulikuwa tumegorofishana na wao sana. Sasa sijui kama atakubali hadi.
Okay. Okay, sasa kama namba yake unajua, sijui kama utanipea namba yake na tuniwekee namba yake hapo kwa hii simu yangu ni mcall. Na sijui kama nitakutaja. Nimwambie tu nataka kumuona.
Labda umwambie tu wewe ndio unataka kumuona juu sidhani ukitaja jina yangu ama atakuja.
Okay. Sawa, so, cameraman sijui utasonga karibu na nitumie hiyo sound eh? Tumie hiyo sound ya kamera. Hebu jaribu niwekee namba yake hapa. Pigia tusikie kama ako area. Sawa.
Thank you for calling Kenneth. Kenneth will take your call shortly. Did you know that Kenneth is a male English name meaning?
Halo.
Ya, mambo?
Poa.
Yes, naitwa Raphael.
Rafael nani? Mbona sikujui?
Aha, na huwezi nijua kwa urahisi vile. So tunafanyaga ma interviews na nimepewa namba yako
Umepewa na nani?
na rafiki yangu mwingine hapa.
Huyo rafiki yako ni nani?
Ni msichana tu mwingine hapa hivi, ni rafiki yako bado pia. Lakini hataki nimtaje jina saizi.
Kwa nini hataki?
Anataka tu kuzungumza naye, so sijui kama uko na nafasi kidogo uweze kuja hii place tuko.
Ah, mi niko na kazi na nitakujaje kama sijui mtu mwenye nakuja kuona?
Okay, mimi naitwa Raphael na kuna channel inaitwa Thee Raf Show. Tunafanyaga mambo na interview, so mimi si stranger vile na mimi si mtu mbaya, so ni tu maswali kadhaa nataka nikuulize mkiwa hapa na yeye, lakini usijali, si kitu mbaya. Sijui kama unaweza ni kitu ya dakika kama 5 hivi ama dakika 10 ikienda sana.
Sana sasa saa hii bado niko job na hakuna hata mtu wa kunishikia. Hebu nione kama nitakuja.
Si hata hivyo, omba tu ruhusa uchukue hata pikipiki, mimi nitalipa hiyo pikipiki.
Sawa basi. Wacha nione.
Na kupin location yenye tuko.
Sawa, hebu tuma basi.
Aya. Sawa, wacha ni save hii number, ni pin location yetu aweze kukam.
Sawa, so tutamngojea tuone kama atafika.
Mm.
Ni karibu nitaje jina lako lakini sasa umeniambia nisitaje jina. Haya, acha tumngoje guys, acha tumngoje auntie ya Eva. Ikifika tu hivi tunaanza immediately. Hatuwezi kaa tu hapa tukimngojea. Pia itachukua muda manake bado ako kazi. Tunangojea call yake tujue kama atakama ama atakuja. So let's meet in the next video.